Correct way, hiyo security ya both parents nataka sana. That is what I truly desire for my children, to have that family, kwa sababu mi yangu it was a broken family. I came from a broken family na ilikuwa ngumu tena sana, shangazi. Ilikuwa ngumu na mi singependa maisha yangu akuwe hivyo pamoja na watoto wangu, singependa kabisa. It is really difficult. Hao watu wenye wanataka kuwa na familia, kuwa na single parent, I don't know kwa maisha yao wamepitia nini, lakini for me I have lived it. I have lived it and it is not a pretty thing. It is not at all. Yeah.
Ukisikia ile Father's Day, what does it mean to you?
Father's Day, I don't even know what it means to me because my father has never been there for me. He has never been present in my life at all. So for me, a Father's Day is always a Mother's Day for me because my mother has been both of the father and the mother. I may play both roles. So for me, ikifika Father's Day, I don't even know what it means for me because my father has never been there for me. Yeah. Watu wanasemaga ile daddy issues, ha, zinakuwaga kweli shangazi, zinakuwaga kweli. Yeah.
Sasa utaambiaje, manake you are under 30. Utaambiaje wale watu ambao wanafikiria kuwa it is okay to be a single mother or to be a single mother by choice, ambayo tunaita SMBC, ambayo watu wanasema wewe pata mtoto wako uishi maisha yako?
Yeah. I think hao wanawake wenye wanafikiriaga hivyo wao wenyewe ndo wamejiweka katika hiyo category, because hii dunia vile inaenda, kila mtu hupata desire zake za moyo, na kama kweli they truly want something like that wanakipata. Alafu wao wenyewe pia I think they are negative towards it and they have given up. You know when you speak something negative towards you yourself, wewe mwenyewe utakipata, shangazi, Utakipata.
Utakipata.
Sasa kama mwenyewe una speak life through yourself, life.